Aliyeiba yuko kwake, hakukuwa na human contact. But it's a new kind of criminology ambayo inapaswa kutumia teknolojia pia katika kuyapambana na makosa haya. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuomba sana jeshi letu la polisi, nikiwa hapa Zanzibar niseme kama Zanzibar, lakini nikapozungumza na jeshi la polisi ndio lile lile moja, kusema juu ya umuhimu wa jeshi letu la polisi kwa ujumla kwenda kwenye mahala ambapo wananchi wetu wengi wanaumizwa. Mahala ambapo wanaumizwa zaidi ni kwenye makosa ya kimtandao, ambapo kwa nguvu yao wao hawana uwezo wa kupeleleza, hawana uwezo wa kumjua aliyemwibia, isipokuwa sisi kama serikali ndio wenye uwezo huo. Katika ajali zilizosababisha vifo ni ajali 206. Ajali 206 zimesababisha vifo 233. Na nyingi ya hizi ajali ni za bodaboda, zinazosababishwa na bodaboda. Sasa ukipiga by tathmini kwamba kila ajali moja, ingawa nafahamu kwamba kunaweza kuwa kuna bodaboda inasababisha ajali ya gari au gari inasababisha ajali ya bodaboda, lakini bado yote katika yote idadi hii ni kubwa sana. Ajali zilizosababisha vifo ni 206, waliokufa ni 233. Kwa hiyo mimi nadhani hapa tuangalie sababu ni nini. Moja kati ya sababu ambazo naziona, ukienda kwenye nchi za wenzetu nyingine, bodaboda zimewekewa utaratibu na zinafuata sheria za usalama barabarani. Lakini bodaboda za Tanzania hazifuati sheria za usalama barabarani. Tumejikita kwenye kuangalia vibali, sijui nini, sijui nini, lakini tuangalie sheria za usalama barabarani. Madereva wengi wanaendesha bodaboda hawana leseni. Madereva wengi wanaendesha bodaboda hawafuati hata alama za usalama barabarani. Wewe unaendesha gari, unajua haiwezekani kwa Tanzania mtu akawa kushoto kwako. Unakuta bodaboda kushoto kwako ndio sehemu sahihi na salama yeye anayojua ya kupita. Tena ukimgusa huku kushoto, yeye anaona wewe umefanya kosa kubwa, huangalii, hawajui kabisa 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 kabisa. Wao wanaendeshea kushoto, kumbe akitaka kuovertake anatakiwa apite kulia kwako, ndiko wewe dereva uliko, ili kwa sababu unamuona. Kwa dereva wetu sasa, it is now becoming generational. Hawa wanaokuja ni kama sisi tunaendeshea left hand,